Baada ya kazi iliyofanywa wiki hii, baada ya watu kujitoa wiki hii ili wananchi waujue ukweli wa ufisadi unaoendelea serikalini, jibu la rais wa nchi ni kuwakanya hao ambao wanasema ukweli, wanatuonesha ukweli. Wale ndo wanaambiwa sio wazalendo, wawe wazalendo. Rais anasema uzalendo ni kuficha ufisadi, uzalendo ni kuficha siri za ufisadi. Huo ndo uzalendo. I think mpaka hapa Watanzania, I think mmeshapata jibu. Hatuna rais, hatuna rais na CCM imechoka, imeishiwa. No reforms, no elections. Say that again. Hii ni kwako Samia Idi Amin Mama, rais wa Tanzania. Hiki ni kipindi cha uchaguzi mkuu. Umekifungia chama kikuu cha upinzani kufanya shughuli zozote za siasa. Hawawezi kufanya kampeni, hawawezi kufanya nini kipindi cha uchaguzi mkuu. In the meantime, wewe unafanya kampeni kama kawaida. In the meantime, chama chako kinafanya kampeni. Then baadaye kweli mtasimama, wewe Samia utasimama na kusema mimi ndio mwanamke wa kwanza kupigiwa kura Tanzania kuwa rais. Kweli kura kakupigia nani kwenye mazingira haya? Kweli CCM baadaye mtasema tumechaguliwa sisi na wabunge wetu kwenye mazingira haya? Chama kikuu cha upinzani mmekifungia kipindi cha uchaguzi. Acha hiyo. Yani tuache hizo reforms tunazozidai, tuache hiyo katiba mpya tunayoidai. Mmemfunga, mmemtia ndani, mmemweka death row mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani. Yani it's like sasa hivi hamna tena aibu, hamna tena utu, hamna, yani kwamba sasa hivi hamjali tena. Sasa hivi kama ni mechi, sasa hivi si mmeamua kuubeba kabisa mpira na kukimbia nao. Watanzania, hii kampeni yetu tunayodai haki Tanzania, sasa hivi tuipeleke pia kwenye mashirika ya nje, tuipeleke kwenye mashirika yanayotoa donations Tanzania, haya mashirika yanayotoa mikopo Tanzania, lazima tukawape pressure waache kutoa mikopo Tanzania, waache kutoa donations Tanzania, mpaka Tanzania ipate katiba mpya, mpaka ipate reforms, mpaka tupate demokrasia ya kweli. La sivyo haya mashirika pia ni kama yanashirikiana na CCM kuwanyima Watanzania demokrasia, kuwanyima Watanzania haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, kuwanyima Watanzania haki ya kuweka chama wanachokitaka. Hizi nchi za nje kama zina demokrasia ya kweli, why zinaendelea kutoa pesa kwenye serikali ya unyanyasaji wa kidemokrasia? Tupeleke kampeni zetu kule pia, waache kutoa mikopo, waache kutoa hela, kila kitu. Mimi nina swali dogo tu kwa CCM. Hivi ndugu zangu, I'm sorry, give me 2 minutes. Okay, come, do you want to say hi? Just say hi. Hi guys.
Hi guys.
This is my son, Kiano. He's so cute. Anyway, okay, give me 5 minutes. Anyway, na swali kwenu CCM. Hivi ndugu zangu, ndugu zetu, hivi huwa mnapitia maoni ya Watanzania kwenye mitandao? Hivi hamjistukii kwamba kila posti kwenye kila mtandao akipostiwa huyo mama au ikipostiwa issue ya CCM au issue ya serikali, wananchi nyongo zinawatoka? Wananchi wana panic. Yani kila post yenu, yani comments zote ni mnakataliwa kokote. Yani sio huko Twitter tu ambapo mmeenda kublock X, hapa Instagram kwa huyo kibaraka wenu, Kwa Millard Posti zote za CCM kwa Millard. Eh? Kome za Watanzania zinawaambieni kwamba mlipo nyie sipo walipo Watanzania. Eh? Hivi hamjistukii kwamba basi labda tuwaachie nchi yao, tuwape haki sasa hivi waanze kuchagua vyama wanavyotaka? Hivi hamjioni? The thing is, CCM nyinyi mpo kwenye bubble. You are living in a bubble. Yani CCM mpo kwenye dunia yenu wenyewe. Yani iko chama mko kwenye dunia yenu that haiko connected na wananchi. Yani you guys are just living in a bubble in your own world. Yani hamuelewi kinachoendelea duniani. Mimi hata yani siwaelewi. Hey guys, so ni hivi, yani kutokana na katiba ya CCM iliyopitishwa jana, kama Watanzania tusipopambana tukapata reforms, bunge lijalo ndio litakuwa bunge la kimama haswa, yani bunge la wabunge wa kimama haswa. Why am I saying that? Nasema hivyo kwa sababu sasa hivi wale wajumbe wa ngazi za chini wa CCM hawana power tena ya kuchagua wagombea wa majimbo yao, hawana power tena. Yaani sasa hivi wajumbe wa CCM wanapoteza time tu kukata watu, sio kufanya nini watu, they are just wasting time. Sasa hivi power yote anayo kimama na lile kundi dogo, wale ndo wana power yote sasa hivi. So kwa kuwapeni tu mfano mdogo, mtu kama Salim Kikeke. Salim Kikeke kule Kilimanjaro wanamshangaa, watu wanashangaa, hey, huyu katokea wapi? Unaona? Kwa hiyo Salim Kikeke hawezi kupita kwenye ngazi za chini kule, lakini kwa katiba ilivyobadilishwa, hata kama hatopita, Kimama ana uwezo wa kumrudisha Kikeke pale kwenye orodha na akapita. Unaona? Kwa hiyo same thing na kule Asi Arusha wakisema wampige chini Bashite, yani Kimama ana uwezo huo. Turudi kwa Kikeke. Kumbukeni mtu kama Kikeke. Kikeke ni mtu wa mama kindakindaki. Kikeke ameletwa Tanzania na mama mwenyewe. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Kikeke, kumbuka sasa hivi anafanya kazi kwenye redio ya mkwe wa Rais Mchengerwa. Kwa hiyo yani ni mtu ameletwa Tanzania na serikali yenyewe. Kwa hiyo hata kule Kilimanjaro akimpiga chini wakifanya nini, yule ni mtu wa kimama. Kwa hiyo lazima atapita pale. Sasa imagine mtu kama Kikeke akishafika bungeni, aenda kuongelea wananchi, atawasemea wananchi? No, atafika pale atapiga meza tu. Kwa hiyo hii ndio hatari tuliokuwa nao sasa hivi, kwa sababu sasa hivi hata huko CCM kwenyewe uchaguzi wao umebakwa. Unaona? Kwa hiyo yani sasa hivi uchaguzi wao wa wabunge sasa hivi uko really solemnly ni kwamba ni rais ndio mwenye power ya kuwaweka wabunge pale. Sasa mnadhani wabunge watakaopita pale wataenda kutufanyia sisi kazi? Wataenda kupigania wananchi? Yaani hili ndio litakuwa bunge la kupiga meza kweli kweli. Sasa hivi ndio kimama ataenda kukopa hata trilioni 100 na hakuna mtu wa bunge la kuongea, hakuna mtu wa kusema chochote. Yani hivyo yani sasa hivi kimama na kundi lake dogo ni wanaenda sasa kutajirika vizuri kwa sababu ya hii katiba iliyobadilika. Kama sisi wa Tanzania huku nje tusipopambana kuwastopisha kwa kudai no reform.